Hii ni shule ya upili ya St. Peters Ndumberi katika kaunti ya Kiambu. Jengo hili halijabadili tu sura ya shule hii, bali pia limewasaidia wanafunzi kwani sasa wako na madarasa, maktaba na maabara. Asilimia 90 ya jengo hili lililoanza kujengwa mwaka wa 2014 imekamilika na shilingi milioni 24 zimetumika.
The classrooms that we were using back then were donated to us by the primary school, and we were generally lacking in infrastructure that time.
Mradi umesimamiwa na Hazina ya Kitaifa ya Ustawi wa Maeneo Bunge ambayo pia inawasaidia baadhi ya wanafunzi kwa kufadhili masomo yao.
For the last 3 years, about 120 students per year have benefited from CDF bursaries. The least amount that has been allocated is 3,000. There are some very needy cases that have been allocated up to 6,000 shillings per year.
It has been keeping me in school because most of the times they stand into the gap that was unable to be filled by my parents.
Baadhi ya shule katika eneo bunge la Kiambu zimenufaika na hazina hiyo ambayo imekuwa ikijenga na kukarabati majengo. Juhudi hizo zimesaidia kuongezeka kwa wanafunzi shuleni.
In 2013, the transition rate from primary school to secondary school was at a dismal 48%. And this got us very, very concerned. And now we are doing close to 85%, and we will strive to get to where our president have said we are going, 100% transition rate.
Maendeleo hayo pia yanashuhudiwa katika mtaa wa Kibra, kaunti ya Nairobi. Shule ya upili ya Mbagathi imekuwa kama mnara wa matumaini kwa wanafunzi kutoka eneo hili.
Originally in Kibra, we had only 3 secondary schools and only 2 which were boarding. When we had only the three secondary schools, the transition level was very low, because not all the students, especially from Kibra, who could afford to go to the boarding schools.
Ujenzi wa shule hii ambayo iko katika pilkapilka ya kuwaondoa wanafunzi wa kiume imegharimu shilingi milioni 48.
Different girls are engaging in different activities, and this means that in Kenya, 10 years from now, we will be having girls venturing so much in leadership.
Shule ilianza na wanafunzi 22 na sasa ina zaidi ya wanafunzi 430. Miradi kama hii inatekelezwa kote nchini. Sharon Baranga, NTV.